TV, Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema mafanikio makubwa ya maendeleo yaliyopatikana katika uongozi wa awamu ya 8 yamechangiwa na kuwepo kwa amani, mshikamano na utulivu nchini. Akizungumza na jopo la wahariri na waandishi wa habari Ikulu, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwepo kwa mambo hayo matatu kumewezesha serikali kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kwa ufanisi mkubwa.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema siri ya kwanza ni amani katika nchi, umoja wa wananchi, utulivu. Unajua, wakati ule tunapokuwa tumekosa amani au wananchi si wamoja, kuna migogoro, kuna malumbano, huwezi kufanya mambo ya kimaendeleo. Mimi namshukuru Mungu, toka nimeingia mimi, wananchi ni wamoja. Wananchi hata zile sehemu ambazo zilikuwa mtafaruku ni mkubwa, sasa hivi tulivu kabisa. Imetupa nafasi ya kufanya mambo ya kimaendeleo. Tumejenga mashule, tumejenga mahospitali, tumejenga barabara, tumejenga miradi ya maji, tumejenga miradi ya umeme, tumejenga viwanja vya ndege, tumejenga bandari. Haya yote yaliyotajwa hapa katika utangulizi yamefanyika kwa sababu ya amani na utulivu tuliokuwa nao upande mmoja. Upande wa pili, ukusanyaji mzuri wa ushuru, mapato ya kodi. Ukikusanya vizuri mapato ya kodi, serikali inakuwa na uwezo wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Lakini serikali inakuwa na uwezo wa kukopa, maana huwezi kukopeshwa kama hukopesheki. Serikali ya Zanzibar sasa hivi inakopesheka. Mabenki leo yanaweka foleni, kila mtu anataka kuikopesha Zanzibar. Wanatambua kwamba tuna uwezo wa kulipa. Yeah. Kwa hiyo tukikopa, hukopi ovyo, unakopa kufanya miradi yenye tija. Na ukifanya miradi yenye tija, fedha zinarudi na unaweza kupata fedha nyingi zaidi kufanya mengine. Kwa sababu tulikuwa tuna tatizo la afya, tatizo la elimu, tatizo la barabara, tatizo la maji, tatizo kila pahali. Lakini niliona kwamba ili tuweze kufanya hayo maeneo yote kuyakabili kwa wakati mmoja, lazima kwanza tuimarishe ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo kipaumbele namba moja ilikuwa ukusanyaji wa kodi, ili serikali iweze kupata reputation ya kuweza kukopesheka. Unapoweza kukopa ukalipa, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Kwa sababu si kweli. Unajua, mimi nilikuwa na falsafa moja nawaambia wenzangu. Zamani ilikuwa bajeti yetu inasema tunataka kujenga hospitali, tunaweka bajeti miaka 5. Kila mwaka labda bilioni 10, kwa miaka 5 bilioni 50. Mimi nasema tusifanye hivyo. Jenga bilioni 50 mwaka wa kwanza. Hizo 10 10 kalipe. Watu wanaanza kutumia kuanzia leo. Yeah. Kwa hiyo tunachofanya ni kuhakikisha kwamba tunaipa uwezo serikali wa kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Ndio ilikuwa changamoto kubwa. Namshukuru Mungu kwamba kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa, lakini bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele ya safari ambayo tutaiendeleza Mungu akijalia. Tumeboresha sana ukusanyaji wa ushuru wa mapato. Wakati mimi naingia madarakani, ZRA wakati huo ilikuwa inaitwa ZRB, ilikuwa inakusanya shilingi bilioni 20 kwa mwezi. Leo wanakusanya bilioni 80 kwa mwezi. TRA walikuwa wanakusanya bilioni kama hivyo 20, 25. Leo wanakusanya bilioni 50 kwa mwezi. Sasa ukishazisimamia vizuri ukusanyaji wake na matumizi yake, unaweza kufanya chochote. Kwa sababu leo tunavyozungumza, mimi nina utaratibu, nimewaambia Wizara ya Fedha, kila mwezi wekeni dola milioni 15 katika akaunti ya kulipa madeni kila mwezi. Yaani kabla hatujagawana kwenye OC, kwenye malipo ya miradi ya maendeleo, tunachukua dola milioni 15 tunaziweka kwenye akaunti maalum kwa ajili ya kulipa madeni. Maana yake ni nini? Maana yake kwa mwaka tunaweza kuwa na dola milioni 180. Ni mradi upi ambao utataka kufanya ushindwe kulipa?
180 million a year. Miradi yetu sisi ni milioni 50, huo wa maji 55, tunaulipa in no time. Miradi ya airport hiyo hapo milioni 30. Yani mradi wote utakuwa milioni 50, 60, 70, hata ukiwa milioni 150, hata 200. Kama wewe kwa mwaka unapata 180, mradi utakushinda vipi? Bandari yetu ya Mangapwani gharama yake ni dola milioni 300. Lakini kama ninaweza kuset aside 180 million a year, utanishinda vipi kulipa? Kwa sababu mikopo ni ya muda mrefu, utapewa miaka 5, miaka 7, kila kitu kinafanyika. Sasa wako watu ambao wanasema kwamba mnachukua sana mikopo, tutalipa sisi vipi sisi? Wala wasiwe na shaka. Sikopi tu, nakopa nikijua nitalipa vipi. Na ndio maana nasema tulianza na dola milioni 10 kwa mwezi kuweka katika akaunti ya kulipa madeni, nikaona haitoshi, sasa tunaweka milioni 15 kila mwezi. Hakuna mradi ambao utatushinda kufanya. Cruise ship ni zile meli za kitalii kubwa zile zinazokuja na watu wengi. Meli moja inaweza ikaja na watu 5,000. Ikifika hapa, maana yake kuna biashara kubwa sana kwa wananchi wa hapa, wale wenye gari, wenye mikahawa, mambo mengi yanafanyika. Lengo letu ni kwamba itakapokuwa tayari bandari yetu mpya ya Mangapwani, bandari hii hapa ya Malindi igeuzwe kuwa ni cruise ship terminal. Tutapata meli nyingi sana. Sasa hivi zinakuja chache, lakini tuna hakika tukiwa tuna proper cruise ship terminal tutapata meli nyingi. Umezungumzia taxi za kwenye maji, water taxis. Ni jambo linalowezekana, na hivi karibuni tutafungua kituo kimoja hapa Mji Mkongwe cha water taxi, lakini baadaye tutasambaza katika sehemu zote, Nungwi kwa upande wa kaskazini mpaka kule Paje upande wa kusini na sehemu nyingi sana, ili watu wasilazimike kutumia barabara. Utakuwa una hiari ya kutumia barabara au kutumia usafiri wa kwenye maji au hata kutumia usafiri wa treni. Nilizungumza treni, wasidhani watu nimesahau. Treni inakuja hapa Zanzibar. Itakuwepo treni hapa. Kwa hiyo wala wasiwe na shaka. Kwa ujumla wake, uchumi wa bluu tunataka tuukuze sana katika sekta zake zote, ikiwemo hizo ambazo nimezitaja. Na swala la uelewa. Unajua mtu ambaye haelewi jambo anakuwa mwepesi wa kulaumu, lakini nadhani kuna tatizo la uelewa. Tenda, ndugu waandishi, labda niseme kidogo tupate uelewa wa pamoja. Tenda ziko za aina nyingi. Kuna tenda ya wazi, unaitangaza, kila mtu anaomba, unachagua mmoja, unampa kazi. Kuna tenda maalum, yani restricted, unajua kabisa kwamba kazi hii hawawezi kufanya kampuni zote hizi, kuna kampuni maalum wanaiweza kazi hii. Unachagua watu watatu, wanne, unawapa tenda, wachague mmoja apate afanye ile kazi. Kwa mfano, leo tuna uwanja wa ndege hapa Zanzibar ambao unajengwa ile Terminal 2. Huwezi kufanya tenda ya wazi kwa sababu humu ndani hakuna kampuni zenye uwezo ule. Kwa hiyo unachagua 1, 2, 3, shindaneni na mpa mmoja. Kuna wakati kuna tenda inaitwa single source, kampuni moja tu unaichagua kwa sababu ya uwezo wake, kwa sababu ya experience waliokuwa nayo kwa kazi maalum. Sasa mtu huko anaweza karopoka tu, hakufuata utaratibu. Utaratibu upi? Kwa sababu hata single source ni utaratibu uko kwenye sheria ya manunuzi. Sasa nadhani ni kuelimishana, tutaendelea kuwaelimisha. Hakuna mtu anayejua kila kitu, kila mtu anahitaji kuelimishwa. Kuna baadhi ya mambo utakuwa huyajui tu. Kwa hiyo hakuna utaratibu wowote uliokiukwa. Na wengine wanaosema haya kwamba hatufuati utaratibu ni kwa sababu wanashangaa haya yote nyinyi mnayafanyaje? Sasa ili wapate hoja, hamjafuata utaratibu upi? Aidha tumefanya open tender au tumefanya restricted tender au tumefanya single source. Yote hizi ni taratibu za kisheria. Kwa hiyo hakijakiukwa chochote kile. Nadhani tuendelee kuelimisha.
Akizungumzia uchaguzi mkuu ujao, Rais Dr. Mwinyi amewanasihi viongozi wa dini wanasiasa na waandishi wa habari kuhubiri amani na mshikamano kabla ya uchaguzi, wakati na baada ya uchaguzi.
Tujitahidi sana kufanya uchaguzi katika hali ya amani na usalama. Tujitahidi sana kuendeleza mshikamano tuliokuwa nao. Haya yote ambayo tunajivunia leo yasingewezekana kama kungekuwa kuna vurugu. Kwa hiyo mtu yoyote anayetakia mema nchi hii lazima ahubiri amani, umoja na mshikamano. Sasa siasa ni mengi na majukwaa tutayapata kuanzia tarehe 13 tutaanza, tutalani ilani, tutainadi ilani yetu kwa leo, maana ilani yote itakuwa haina maana kama tuna vurugu katika nchi. Kwa hiyo kwa leo ningependa nitumie fursa hii kwa neno moja tu. Kila mtu ahubiri amani. Amani, amani, amani. Viongozi wa dini watusaidie kuhubiri amani. Wanasiasa watusaidie kuhubiri amani. Waandishi wa habari mtusaidie kuhubiri amani. Bila ya amani mengine yote hayatokuwepo. Kwa hivyo kwa leo ujumbe wangu huo utoshe.
Mkutano huo wa wahariri na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali umefanyika baada ya wahariri hao kutembelea miradi mikubwa ya maendeleo iliyotekelezwa na serikali katika sekta mbalimbali Unguja na Pemba. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salum.